Magazeti ya Alhamisi leo ikiwa tayari ni saa 1 kasoro dakika 4 kwa saa za Afrika Mashariki na ni saa 12 kasoro dakika 4 kwa saa za Afrika ya Kati. Karibu sana katika magazeti ya Alhamisi leo ya tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2014. Tuna magazeti ya Mwanaspoti, Bingwa, gazeti la soka kwa upande wa magazeti ya habari za michezo, lakini pia magazeti ya habari za kitaifa. Tuna gazeti la Mtanzania, Tanzania Daima, Mwananchi, gazeti la Nipashe, Habari Leo na gazeti la Jambo Leo. Tuanze moja kwa moja na magazeti ya habari za michezo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mwanzo, Piri ashtukia jeuri ya Maximo Yanga.
Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti umeandika sare za fukuzisha viongozi wachezaji sita Msimbazi, na kuna habari picha hapa ikisema Van Gaal asaka mastaa wa La Liga kwa pauni 222 milioni. Yumo Alves kutoka Barcelona, Miranda kutoka Madrid na Bale kutoka Madrid, Pedro Barcelona, Ronaldo kutoka Madrid na Khedira kutoka Madrid. Tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wa pili umeandika Piri ashtukia jeuri ya Maximo. Habari inasema kocha wa Simba Patrick Piri amesema Yanga wala isijigambe kwamba ina timu nzuri katika ligi kuu bara, kwani jeuri ya kikosi chao kinachofundishwa na Marcio Maximo ni mabeki Kelvin Yondani na Nadir Haroub Cannavaro bas. Na ukurasa wa tatu wa gazeti hili umeandika Amissi Tambwe ashtuka aanza kutumia nguvu. Ni mshambuliaji wa Simba Amissi Tambwe amesema ameongeza nguvu katika uchezaji wake na akipata nafasi ya kucheza dhidi ya Prisons kesho kutwa Jumamosi katika ligi kuu bara, mabeki wa timu hiyo watapata tabu kumzuia. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika fitina, Ferguson amruka David Moyes kwa kila kitu. Ni maisha bila unafiki hayaendi. Sasa Sir Alex Ferguson ametoka kusikojulikana na kumkana kabisa kocha aliyemrithi kiti chake kikosini Manchester United David Moyes ambaye aliishia kuondolewa klabuni hapo kwa aibu kubwa. Kwanza kabisa Ferguson amedai kuwa hakuhusika peke yake katika mchakato wa kumchagua Moyes kuwa kocha wa timu hiyo, lakini hapo hapo akadai kwamba kocha huyo hakujua ukubwa wa Manchester United. Hilo ni gazeti Mwanaspoti na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Na gazeti Bingwa ukurasa wa mbele limeandika Manyika awapa jeuri Simba Mbeya, Prisons waapa kuendeleza gundo Msimbazi, ni habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini kukiwa na habari nyingine ambayo inasema Coutinho apata pacha mpya Yanga, lakini kuna dondoo zikisema Ronaldo mgodi unaotembea, kampuni za haha kumdhamini. Kwanza ni balozi wa kampuni ya afya ya Japan ya MTG anatangaza kifaa maalum cha kuweka uso katika hali nzuri, akiwa pia anatangaza shampoo za Clear, Toyota, Emirates, virutubisho vya Herbalife, saa za Tag, pamoja na Samsung ambao anatangaza benki kubwa zaidi nchini kwao, lakini anatangaza boxer na jinsi za Emporio, lakini pia oili za magari za Castro. Mkataba wa Nike ni shilingi bilioni 37.66 kwa mwaka, ambapo bilioni 40 ukijumlisha bilioni 70.78 ni sawasawa na bilioni 110. Mshahara kwa mwaka kabla ya marupurupu ni hiyo bilioni 40, na matangazo kwa mwaka ni bilioni 70.78 na mapato ya jumla kwa mwaka ni bilioni 110.846. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti Bingwa umeandika Manyika JR awapa Simba Sports Club jeuri. Huyu ni Manyika Junior, ambapo kikosi cha Simba kinatarajiwa kupewa mapokezi ya aina yake mjini Mbeya, huku wapenzi wa timu hiyo wa huko wakitamba kuisambaratisha Prisons katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwenye uwanja wa Sokoine siku ya Jumamosi. Ukurasa wa tatu wa gazeti Bingwa umeandika Minziro asema Azam mbona wepesi tu. Umesikia kocha wa JKT Ruvu Fred Minziro, jamaa ana vituko saba, eti amesema si lolote si chochote kwake, ndiyo maana ametulia tu akisubiri kumaliza mambo siku ya Jumamosi. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, limeandikwa mapozi Pamoja na Bayern kuichapa Roma 7-1, Guardiola ataka kiwango zaidi. Habari hii inatoka huko Roma, Italia, ikisema pamoja na Bayern Munich kuifunga AC Roma mabao 7-1 katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya, lakini kocha Pep Guardiola bado hajaridhishwa na kiwango cha timu yake. Kocha huyo Mhispania alisisitiza kuwa mabingwa hao wa Ujerumani wanaweza kucheza vizuri zaidi na kurekebisha makosa walioyafanya juzi katika uwanja wa Stadio Olimpico. Hilo ni gazeti Bingwa, na hizo ndizo habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Nikilikamata gazeti Mwanasoka, ukurasa wa mbele limeandika vizito Simba wamwondoa Kaseja Yanga, kutua Msimbazi na siri ya kuiua Jangwani. Lakini Mwameja arudishwa Msimbazi, Hasheem Thabeet atoswa, Mkude nahodha mpya Simba Sports Club. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka umeandika Serena Williams asema mimi ni mwanamke kamili. Na habari hii basi kutoka gazeti hili la Mwanasoka linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti ambayo yameandika habari za michezo.